Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo tunaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii kwa mashabiki wa bwana mkubwa Diamond bana. Hii ni baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Diamond bana amenusurika kufa. Hii ni baada ya gari yake aina ya Rolls Royce bana kupata ajali siku ya leo bana, wakati anaelekea kwenda kula bata kwenye kumbi za starehe mbalimbali. Na ikumbuke kwamba hii ni weekend bana, wasanii wengi sana huwa kila anapofika weekend bana huwa anaenda kula bata kwenye kumbi mbalimbali za starehe, na ndio hiki ambacho kimeonekana kwa bwana mkubwa Diamond. Na Diamond wakati anatoka nyumbani bana kuelekea kwenye kumbi ya starehe ambayo mpaka hivi sasa bado haikufahamika ni kumbi gani ambayo Diamond alikuwa akielekea, imeonekana kwamba gari yake bana imepata ajali, kwa maana kwamba kama ilivyokuwa kawaida ya Diamond bana, huwa kila anapotoka huwa anakuwa na msafara. Hivi sasa Diamond bana ana msafara kama wa rais. Sasa inapoonekana kwamba kwenye huu msafara ambao Diamond amekuwa akiufanya bana, imeonekana kwamba kama vile spidi ya gari zake huwa zinakuwa kubwa sana, kwa kwamba Diamond mara kadhaa amekuwa akionywa na baadhi ya mashabiki kwamba mbona msafara wa Diamond kila unapoonekana huwa magari yake yanakwenda spidi sana. Ndio hiki ambacho kimeonekana siku ya leo wakati Diamond anaenda kula bata kwenye kumbi ya starehe ambayo haikufahamika bana gari yake kupata ajali njiani, na inavyosadikika kwamba Diamond bana amenusurika kufa, na mpaka hivi sasa Diamond amekimbizwa hospitali ya Muhimbili. Familia ya Diamond ikiwa mama yake na Diamond mpaka hivi sasa bana hana anachokizungumza, kwa sababu baadhi ya vyombo mbalimbali vya habari vilienda kufanya interview na mamake na Diamond juu kile ambacho kimetokea, na mamake na Diamond ameshindwa kabisa kuzungumza kwa sababu Diamond bana ndiyo muhimili wake, kwa maana kwamba Diamond ndiye ambaye amekuwa akimtegemea. Sasa kwa hizi taarifa kiukweli bado zimeendelea kuspread sana kwa mtandao wa kijamii, na kiukweli zimekuwa zikiwasikitisha sana baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia bwana mkubwa Diamond juu ya hii taarifa ambayo imeonekana kwamba Diamond bana amepata ajali. Sasa kitendo cha hizi taarifa bana, wapo mashabiki ambao kama vile bado hawaamini vina kusema kwamba Diamond bana ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao kiukweli wameweza sana kucheza na mitandao ya kijamii, na kiukweli kila analolifanya lazima lifuatiliwe kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata hiki ambacho kinaonekana hakina tofauti na kile ambacho amekuwa akitangaza kwa mitandao ya kijamii kwamba mara anaachana na Zuchu, mara anarudiana, kwa kwamba lengo la Diamond ni kumake attention tu ili baadhi ya mashabiki waendelee kumfuatilia juu ya kazi ambazo amekuwa akizifanya. Kwa hiyo huenda hata hii ajali ambayo imetangazwa kwa mitandao ya kijamii huenda ikawa labda wameamua tu kutengeneza haya ili waweze kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hata mamake na Diamond inaonekana kwamba kama vile amepangwa hivi ili ionekana kwamba Diamond amepata ajali ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki kutokuamini juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba Diamond sijui ametoka nyumbani kwake kuelekea kwenye kumbi ya starehe na sijui alipofika njiani sijui gari imepata ajali, Diamond amenusurika kufa. Sasa inaonekana tu kwamba huenda ikawa labda kuna nyimbo ambayo Diamond anataka kuiachia, kwa sababu siku ya jana tumeona Diamond bana na Zuchu wameachia nyimbo ambayo kiukweli imekuwa viral sana kwa mitandao ya kijamii hivi sasa, na ni audio tu, bado hajaitengeneza video. Kwa hiyo huenda ikawa labda wameamua kutengeneza hii ili waweze kuachia video hii ambayo ameachia siku ya jana waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, au labda huenda kuna nyimbo nyingine ambayo Diamond anataka kuiachia, kwa sababu Diamond aisha kuzungumza sio kwamba huu mwaka bana kabla hujaisha kuingia mwaka 2025 Diamond atawashangaza baadhi ya mashabiki zake kwa kuachia nyimbo kali ambayo haijawahi kufanya, kwa sababu wengi wameamini kwamba Komasava mpaka hivi sasa ndio miongoni mwa nyimbo ambazo Diamond amezifanya na zimetembea sana kwa kwamba Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Na Diamond aliwathibitishia mashabiki zake kusema kwamba kuna nyimbo ambayo atakuja kuiachia ambayo itafunga mwaka 2024 kufungua mwaka 2025, itakuwa ni miongoni mwa nyimbo ambazo hazijawahi kutokea, kama vile alivyotangaza kusema kwamba yuko na plani ya kuwa na utajiri namba moja duniani, kwa kwamba yeye ndiye ambaye atakayekuwa tajiri namba moja duniani. Kwa hiyo kwa hii nyimbo ambayo amekuwa akitangaza Diamond, huenda tu ikawa labda ndio ameamua kuitengenezea promotion kwa kudai kwamba amepata ajali, kwa sababu watu wakiangalia ile gari lake bana ni kweli limeharibika, lakini hata uharibikaji wa ile gari inaonekana tu kwamba labda vile wameamua tu kuliharibu upande mmoja ili waweze kupigia tu picha ionekane kwamba ni kweli Diamond amepata ajali ili waweze kumake attention kwa jamii. Na mpaka hivi sasa bana, sisi kama Biomedia tunaendelea kufuatilia hizi habari kwa undani zaidi, na kadri tutakuwa zinatufikia hapa mezani kwetu tutazidi kusogezea hapo wewe mpenzi Football Media. Lakini mpaka hivi sasa taarifa kuu ambayo inaendelea hivi sasa kwa mtandao jamii ya kwamba Diamond bana amepata ajali, na chini kutokana na alipokuwa anaondoka nyumbani kwake bana kuelekea kwenye kumbi moja ya starehe ambayo mpaka hivi sasa haikutajwa huko Dar es Salaam, na inaonekana.
Kwamba msafara wake huwa unaendaga spidi sana, ndio maana gari yake Diamond hii hapa naizungumzia Rolls Royce bana imepata ajali. Na ikumbuke tu kwamba juzi kati bwana mkubwa Mwijaku alishakuzungumza sio kwamba hii gari ya Diamond bana kiukweli imekuwa hivi sasa kama vile mbovu mbovu hivi, na ndio maana imekuwa kama vile misimisi inapokuwa njiani, ndio maana huenda Diamond amekuwa akiforce kuitembeza spidi, ndio maana imeamua kupata ajali. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kwa hiki ambacho kinaonekana kwa mtandao wa kijamii, kwa kile ambacho bwana mkubwa Mwijaku pia amekizungumza, huenda kwa labda ni kweli bana gari ya Diamond haikupata service muda mrefu na ni gari ya muda mrefu, ni bora Diamond angebadilisha gari nyingine. Lakini kwa hiki ambacho pia kinaendelea kwa mtandao wa kijamii bado tunaendelea kukichunguza sisi kama Bio Media, tutazidi kusogezea hapa Bio Media, mpenzi fadhili wetu wa Bio Media. Kwa hiyo endelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mfululizo wa hii habari ambayo tunazidi kuichunguza na kukuambia tu kwamba gari ya Diamond imepata ajali na Diamond mpaka hivi sasa bana amekimbizwa hospitali Muhimbili na yuko huko na mamake, na Diamond hajazungumza kitu mpaka hivi sasa. Badala yake inaonekana tu kwamba akiwa analia kumlilia mtoto wake Diamond, Mungu aweze kumnusuru aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu huu mwisho wa mwaka bana huwaga ni tishio sana, kwa maana kwamba mara kadhaa tumekuwa tukipokea taarifa za vifo vya baadhi ya wasanii. Lakini pia Mange Kimambi amepata wasaa kulizungumzia hili na kusema kwamba kama ni kweli hii ajali, basi ndio kile ambacho alikizungumza kusema kwamba kipindi fulani hivi Mange alimtabiria kifo bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba huu mwaka bana hautaisha, Diamond lazima atapata ajali na soon as possible Diamond atapotea, kwa sababu huko ambapo amekuwa akijipatia umaarufu, huko ambapo amekuwa akijipatia pesa kwa Maluminant, kwa maana kwamba kwa Freemason ambao amekuwa Diamond akiwanyenyekea, inaonekana kwamba Diamond muda wake umekaribia kuisha, kwa maana kwamba yeye ndiye ambaye inatakiwa ajitoe kafara mwenyewe ili maisha yaendelee, kwa sababu Diamond kafara kubwa ambalo Mange Kimambi amelizungumza ni kwamba ni yeye mwenyewe kama ilivyokuwa Kanumba, kwa maana kwamba muda wake ulipofika yeye mwenyewe ndiye ambaye ametolewa. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaonekana, Mange Kimambi pia amezungumza sio kwamba kama ni kweli hii ajali imetokea kwa Diamond, kama haijapangwa au kutengenezwa kama ilivyokuwa kawaida yake kutengeneza kiki, basi ndio kile ambacho amekizungumza, na tusubiri huenda tuikawa labda ukawa ni mwisho wa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo wote tunakaa kusubiri, lakini pia tunaendelea kupeleleza hii habari na tutazidi kusogezea hapa mpenzi fan wetu wa Bio Media. Ulikuwa nami Mwazi Patafikia, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Endelea kubaki nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe ili tuendelee kukusogezea mfululizo wa habari kali zaidi za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Habari hii na habari nyingine nyingi sana ambazo zitakazoendelea kutufikia hapa. Kwa hiyo wale ambao watakaoendelea kupata mfululizo wa habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno andikwa subscribe. Baki nasi for more update.